Bana, kwenye mitandao ya kijamii kuna clip ambayo pia imesambaa sana ikimwonyesha mrembo ambaye pia amechora tattoo ambayo ni tattoo ya Kajala na mtoto wake Paula. By the way, na imani pia kama unafuatilia vizuri sana kwenye Instagram, clip hii imesambaa sana na imeenda viral sana, na tulimtafuta binti huyu ambaye pia amehusika kuchora tattoo hii, lakini pia hatukuweza kupata nafasi kwa ajili ya kumpata, lakini tumempata mhusika ambaye yeye amemchora tattoo. Of course ni moja kati ya watu ambao pia ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, Polo tunamfahamu. Kama ni mtu wa tattoo unajua utakuwa unamjua. Bro, Polo, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Fresh.
Okay. Tuseme hongera, lakini pia najua kuna changamoto nyingi sana kuhusiana na issue nzima ya tattoo kwenye kazi yako pia.
Yeah. Changamoto zipo kama kazi nyingine ambazo zinakuwepo changamoto.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda kwa pengine mtu ambaye labda hakufahamu Polo, ofisi yako hapa ni sehemu gani?
Hapa ni Sinza Bamaga opposite na chuo cha ustawi wa jamii. Yeah.
Sawa. Na kikubwa kabisa ambacho tutapiga story na vitu vingi kabisa ambavyo pia vinahusiana na kazi yako, lakini pia naomba nianzie kuhusiana na kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii. By the way, wewe ndio umemchora yule mrembo tattoo ya Kajala na Paula, sio?
Yeah.
Okay. Sawa, ilikuwaje? Hem, tusimulie ilikuwaje? Alikuja mwenyewe, alikupigia simu, alikutafuta kwenye mitandao ya kijamii na ulimshauri vipi kuhusiana na tattoo ambayo pia ameichora na ukaribu wake na wale watu ambao pia wamewachora, labda alikushirikisha kwa namna moja ama nyingine?
Demo alinitafuta kwenye simu, umeona eh? Alinicheki kwenye mitandao, akanitafuta kwenye simu, piga simu, bwana Polo, nataka tufanye kazi. Kama wateja wengine ninavyochukuliaga, akaja kwa sababu nilikuwa simfahamu, unajua first time kwa akaja, tukaongea, akaniambia nataka kufanya kazi, akanionyesha the way anavyotaka fresh, umeona. So namjua Kajala kwa maana ni mtu maarufu yeye na mtoto wake, so haikuwa big deal kwangu, umeona, kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana. So nilikuwa nataka kujua tu sababu kwa nini ameamua kufanya vile, lakini nikamuuliza akanipa sababu nzuri tu fresh. So kama tattoo artist professional ambao najua anachokifanya, nikatengeneza sketching, tukapatana bei fresh, tukapiga kazi. So I'm not going to judge kwa sababu kila mtu anafanya tattoo kwa sababu zake, unajua, na sababu zake alisema. Sababu kubwa ni kwamba anamkubali, unajua. Kila mtu anakuwa na mashabiki wake. The same hata mimi ninavyomshabikia Tupac, sio brother yangu, sio nani, sio nani, lakini kwa sababu I feel it, umeona. So yeye alikuwa anaonyesha hisia zake za ukweli, umeona. So mimi ilikuwa poa tu.
Polo, labda alikushirikisha kwamba na ukaribu na hao watu pamoja na kwamba anawakubali sana.
Yeye yeah, anawajua, ni tofauti na hao watu wengine ambao wanachoraga. Let's say mtu anakuwa amemchora mtu afu amjui wala hana connection nayo yoyote. Yule dem yeye sio mwenda azimu, umeona bwana, sio kichaa, umeona, amefanya kitu ambacho anajua anachokifanya. Ni washikaji zake yani, umeona wana roll, wanafanya maisha na nini, so amekuwa motivated, ndio maana ameamua kufanya vile, umeona. Na yale maamuzi sio maamuzi ya kipumbavu au maamuzi ya kitoto, umeona bwana, ni mtu ameamua, umeona. Haikutokea tu sema alikuwa amelewa sijui au tumekutana bar tunakula mtungi, amekuja studio. Unajua mtu anavyoenda studio straight, yani anakuwa anajua anachokifanya. Yeah.
Sawa. Tattoo imechorwa mgongoni na majina yote yako pale pale mgongoni. Ulimshauri kwamba achore mgongoni ama alitaka yeye mwenyewe? Na hii mlishirikiana vipi kwenye kuichora tattoo?
Pale tulishirikiana mawazo kwa maana alikuwa plani yake ni kuchora mgongoni. So katika mgongo nikaona it's not good kama atakaa sehemu moja. Ndio maana tukaamua moja tuweke upande huu, nyingine tuweke upande huu ili kuweza kutofautisha.
Unachaji tattoo kiasi gani? Labda kwa jinsi ambavyo jina la Paula limekaa pale na jina la Kajala limekaa pale, na imani pia umesema mlikubaliana kibiashara akulipe kiasi gani na charges zilikuwaje mpaka akakulipa ni kiasi gani, labda kibiashara zaidi?
Ile tattoo siwezi kuongea shingapi atakuwa amenilipa kwa sababu ni unajua tattoo ni vitu fulani hivi ambavyo ni privacy, unajua, na ile issue ilikuwa privacy. Lakini kwa kawaida tattoo mimi nachora kwa bei ya chini kabisa, kwa tattoo kama ya jina nafanya kwa 100,000. Lakini kwa yule ilikuwa ni biashara tofauti kidogo, umeona, alilipa zaidi, umeona, lakini sitaki kusema alilipa shilingi ngapi, umeona. Na sio kwamba Kajala alimpa hela aje kuchora au vipi, yani demu Yeye amefanya kwa mapenzi yake, umeona bwana. Kwa hiyo alilipa hela yake yeye kama yeye fresh, wala haikuwa mambo ya kiki, wala haikuwa demo anatafuta umaarufu labda, hamna. Yaani yeye amefanya tu kwa mapenzi yake, na I don't think kama yeye mwenyewe alikuwa anafikiria kama hichi itakuwa hivi kama watu wanavyoichukulia. Yeah.
Kumekuwa na comment tofauti sana na watu wamemwataki sana kwenye mitandao ya kijamii, na mmoja kati ya watu ambao pia ni maarufu alimzungumza na mzungumzia Gigymoney. Gigymoney ameenda live na akazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo pia yeye amechora ile tattoo na madhara yake ya baadaye, kwamba watu wanachora tattoo wakiandika majina ya watu maarufu lakini hawajui kina cha majina ya watu ambao pia wanachora kwenye miili yao. Labda pengine hii kwako unaichukuliaje? What's your comment kuhusiana na issue nzima ya Gigymoney ambayo ameizungumza kuhusiana na huyu mrembo ambaye pia amechora tattoo ya huyu Kajala na Paula?
Kama tattoo artist wake, kitu ambacho naweza ku comment kwamba mi siwezi kumuongelea shit ya Gigymoney, au sio bwana, kwa sababu yeye naye ana uhuru wa kutoa mawazo yake, au sio bwana. Ametoa mawazo yake kwa jinsi yeye anavyoona, umeona, lakini maisha ya mtu hauwezi kuyaongelea, umeona, kwa sababu ukitaka kuongelea maisha ya watu sasa itakuwa big story, au sio bwana. Mi nataka kumdefend udemu, au sio bwana. Watu wanaona kama wanamwataki, wengine naona da mpaka nacheka. Yaani hata nikicheki kwenye Insta yangu pale watu wanamsema vibaya, it's like sijui kanyonyoka nywele, sijui akili ni nywele, sijui udemu ana kapagawa, ana akili, he looking for the sijui fame, ana njaa, sijui nini.
Lazima natafuta kiki.
Yeye anatafuta kiki, it's not good, umeona, sio vizuri kusema la kweli. Huwezi kumjaji mtu. Huu mwili sio mwili wa serikali, usi mwili ni mwili wako, unaweza ukautumia katika nani way ambayo wewe unaona bado good, umeona. The same to me, kuna watu hawapendi tu watu wenye vipara. Ni kwa mfano let's say kama mimi, umeona, nimekula dongo, nimetoboa pua, mtu mwingine anasema the guy, umeona, ametoboa masikio nini. Ni perception na mtu mwenye jinsi ambavyo anaona. Huwezi kumzuia mtu akuongelee kwa jinsi yeye anavyopenda. Kila mtu anaweza kuongea yeye anavyotaka kuongea, umeona, lakini in good way. Yule sio chizi, yule dada, umeona, yule sio chizi, anajua anachokifanya. Alafu sio lazima kitu ninachokipenda mimi wewe ukipende, umeona. Kuna mtu mwingine anakula mtungi, mwingine hali mtungi, umeona. It's like kila mtu anachagua starehe yake na kitu ambacho yeye kitakuwa comfortable kwake, umeona. So Gigymoney, sidhani kama yeye anatosha kumuongelea shit yule dada, kwa sababu dada ana kitu gani kibaya alichokifanya? Umeona, watu wanasema sijui aombe msamaha, sijui why, for what? Kwa nini aombe msamaha? Yani amefanya nini yani? Umeona? Alafu yule akufanya kwamba sijui akija akizinguliwa sijui afute sijui nini nini, haiko hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi watu nataka kuambia kitu. Mimi kwenye page yangu kuna tattoo kibao pale kali, au sio bwana? Nafanya kazi kibao nzuri, lakini hamna mtu ambaye anaenda pale anazifuata hizo kazi. So wasimuongelee vibaya bwana. Umeona?
Ile tattoo mmechora lini?
Ile tattoo nafikiri ina kama 2 months, kama miezi miwili.
Kama ni muda mrefu.
Kama miezi miwili. Yeah.
Sawa.
Na ukitaka kujua hivyo kwamba haikuwa katika mfumo wa kutafuta kiki, hamna mtu aliyekuwa anajua. Umeona bwana, mpaka wao wameamua kuifanya hivyo ndio imekuwa hivyo. Umeona? Lakini hata yule dada ana connection ya watu kibao. Umeona? Ala Kajala wewe unajua ni mtu aina gani? Very famous girl. Au sio bwana? Wangetaka si wange nani bwana? Wangeifanyia hivyo na kama ingekuponishwa kutafuta kiki na nini na nini. Lakini yule dada atafuti umaarufu, atafuti kiki. Kila mtu anamtafuta saa hizi afanye interview na nini, lakini demu yeye sio hivyo kama watu wanavyomchukulia. Halafu kuhusiana na sijui anasema nywele zimenyonyoka. Unaona this light? Umeona? Hii taa ukiwa unachukua picha ile mwanga ukiwa karibu, inaonekana nywele zako kama zinaonekana kwa ukaribu, inaonekana mpaka ngozi ya ndani. So inaonekana kama nywele zimenyonyoka. Lakini yule dada sio kama yuko vile. Umeona, hayuko vile. Sema ni nani zile unajua kwenye picha na nini, si unajua kwenye kupiga picha unaweza ukapiga picha ikawa kidogo iko hivyo. Lakini sisi hatukufocus kwenye body. Tumefocus kwenye kile tulichokifanya. Ile tattoo sisi ndo tulidili nayo zaidi. Sema sasa mtu anavyoenda kuangalia kitu, angalii katika good way, anaangalia makosa na nini na nini. Lakini Kwangu mimi sio mbaya, umeona bwana, huwezi kumzuia mtu asiongee, kwa sababu tungekuwa hatutaki watu waongee, tusingeipandisha ile, umeona, tungenyamaza kimya tu, umeona.
Sawa. By the way, nimepata za ndani kidogo kutoka kwenye familia yake. Story inasemekana kwamba mpaka baada ya ile tattoo, I mean kwenda viral vile na before, baada ya kumuona amechora zile tattoo, unasikia familia yake imemwattack. Alikuhusisha kwa namna moja ama nyingine, labda kwamba bana, yeye familia ina mind, nataka nifute hii tattoo.
Nilikuwa naongea naye before sijafika ofisini hapo. Alikuwa ananiambia da, I say amekuwa yani anaona inakuwaje jinsi watu wanavyomwattack nini, unajua pia of course yule atakuwa na familia, atakuwa na watu nini, inaweza kumletea shida, lakini yeye anasema she don't care, umeona, yeye hakufanya kwa ubaya wala hakufanya kwamba eti sijui siku moja atakuja kufuta au hajafanya kwa kutafuta kiki, so yeye anaona yupo kwenye right way, kwa yuko poa tu yani, hana noma nini, nimeongea naye yuko fresh.
Sawa, tukiachana na huyu dada, kuna star yote ambaye pia ulishi kumchora tattoo?
Mastaa ni wengi hapa, unaongea na tattoo artist mkubwa kwenye nchi hapa, lakini it's not good kutaja majina ya watu, unajua. So si huwa sipendi kutaja taja watu kwenye media kwa sababu watu nao wanakuwa na mambo yao na biashara zao na nini, alafu as a professional tattoo ni kitu fulani cha siri. Kuna watu wewe ukiwaangalia kwa hivi unaona hawana tattoo, lakini mi najua wana tattoo, so nitakuwa kama namwacha mtu uchi, au sio bwana? Kwa hiyo I'm a low key man, au sio bwana? Ni tattoo artist ambaye sitaki taki makorokocho. Kwa hiyo kuna vitu tunakubaliana, mimi naamua kuvifunika. Hata yeye angesema kwamba hii haitakiwi kupostiwa, hata nyinyi msingeijua, umeona. Lakini mimi siwezi kuposti picha ya mtu yoyote bila ya makubaliano. Lazima tuongee, bwana, vipi, inaruka hii? Ya, bwana inaruka, au hii bwana confidential, haitaki kuenda, umeona. So yani
Sawa, kwa kuwa mlikubaliana kwamba tupeleke au tusipeleke, umemchora tattoo kama almost kama miezi miwili iliyopita. Kwa nini hii clip imeenda viral jana isiyo labda kabla?
Polo Tattoo is not like Gigymoney, au sio bwana? Polo Tattoo ni another guy. Gigymoney is a girl the famous, au sio? Kina Juma Lokole, sio kina nani, is a very famous kuliko mimi, au sio? So ilikuwa kwangu pia ina trend kwa upande wangu, umeona, kwa sababu ukiangalia kwenye page yangu mambo yalikuwa ni moto, lakini kuna watu wanajulikana zaidi ya kwangu mimi, wao wamepeleka, kwa hiyo ndio maana imeonekana zaidi, umeona yeah.
Okay, sawa. La mwisho sasa, unawaambiaje watu ambao pia mara nyingi huwa wanawataki watu baada ya kuchora tattoo na nini, na uzungumzie kuhusiana na wale ambao pia huwa wanakurupuka kuchora tattoo, unawashauri nini pia?
Mimi hapa kwanza, hapa ukija hapa huwezi kukurupuka, hapa huwezi kukurupuka. Umeona, mimi ni mtu ambaye najua ninachokifanya. Umeona, ndio maana hata unaona sio mtu yule wa mapepe mapepe. Umeona, nimefanya kazi nyingi na mastaa kibao, lakini still unaniona ni mtu fulani kama nipo kama sipo yani, umeona, kwa sababu sina michongo hiyo. Ni mtu fulani najua ninachokifanya. Kwa hiyo ukija hapa huwezi kukurupuka, kwa sababu hapa uchorwi tu. Lazima ukija hapa ushauriwe, tukuandae mindset, tukuchallenge, we nini? Umeona, unaletaje michongo kama hiyo? Mbona unafanya vitu vya ajabu hivyo nini na nini? Alafu tunakuchokonoa ili tukujue, yani deep down, yani wewe unafikiria nini? Una akili gani? So tukiona una yumba yumba, tunakuamsha bwana, hii haiko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. So hapa tunachokifanya, mtu yote anayekuja hapa awe amemchora nani, amemchora nani, amemchora nani, anachora jina, anachora tattoo yoyote, lazima tumshauri. Umeona, lazima tumuelekeze kwa sababu yeye hajui chochote kuhusu na tattoo. Mimi ni proper, mimi ndo mtaalamu wa mambo haya. Anataka busara yangu. Umeona bwana, lazima nimuongoze, bwana fanya hivi hivi, usifanye. So mimi kwa ushauri wangu, umeona, tattoo is permanent. Umeona, mimi sifanyi temporary, mimi nafanya permanent tattoo. Inachukua lifetime. Kwa hiyo unabidi uwe na maamuzi mazuri kwenye kufanya kile kitu chako. Umeona, lakini mwisho wa siku mimi ni mtu tu nauza sanaa yangu. Umeona bwana, siwezi nikakuzuia. Umeona, siwezi nikakuzuia ufanye kitu ambacho wewe unataka. Nitakushauri, mwisho wa siku tunafika sehemu Unaona bwana, mimi nataka hivi, sawa, wewe umenishauri hivyo, lakini mimi naona this is the best, kwa sababu mimi tattoo sio ya kwangu, mimi siishi nayo. Unanipa hela leo, naenda nakula bia au nakula vitu vingine, kesho imeisha, wewe tattoo unabaki nayo. Kwa hiyo tunawashauri sana, lakini pia nawashauri watu wasikurupuke pia kwenye swala la uchoraji wa tattoo. Alafu pia wasichukulie tattoo kama ni kitu fulani tu. It's like, oya Polo, na dakika 10 hapo unakuja kuchora tattoo mwanangu. Faster faster, nataka kwenda town. Unajua usichukulie hivyo. Tafuta muda wako, take your time, andaa kabisa unachotaka kufanya week before, yani kaa mwenyewe bwana, nataka kufanya hivi nini. Unaenda pale kwa mchoraji unakuta tayari una idea, umeona, inakuwa easy. Umeona? Tattoo sio nguo, unaenda shop unadondoa tu unaondoka. Ah ah. Umeona, lazima uipe muda kama unavyovipa muda vitu vingine vya msingi. Tattoo nayo tafuta muda bwana, leo hii naenda kufanya tattoo na Polo. Kwa hiyo natafuta muda mzuri.
Sawa. La mwisho ila hapa tumalize kabisa. Kuna zile mentality za watu au mindset za watu huwa wanadai kwamba tattoo ni mambo ya kishetani. Si ulishakutana na comment za namna hii? Unajibu nini watu namna hii?
Nasikia watu wanaongea mambo ya kishetani, lakini I don't think so, kwa sababu mtu ni yule aliyekuwa ndani. This body is like tunaweza kupretend wherever. Umeona? Unaweza kuniona mimi ukasema da, huyu mchizi huyu hata Mungu amjui au jamaa yani he don't care, there's no family, there's no love, yani baharia, yani hana cha kupoteza, kapagawa, there's wrong way, lakini haiko hivyo. Appearance itakudanganya sana, lakini in reality deep ndo mtu anakuwa yule. Kwa hiyo swala la imani ni liko ndani ya mtu, umeona, sio nje. Umeona, unaweza ukamwona mtu is good looking na nini, ana muonekano mzuri, lakini akawa sio. Umeona? Kwa hiyo hizo ni perception tu, umeona, watu wanafikiria, lakini hakuna kitu kama hicho. Umeona bwana, we know about God. Umeona, our life is all about God. Yaani maisha yetu sisi, Mungu akitoka kwenye maisha yetu is nothing. Umeona, hakuna mtu atasema eti yeye eti kwa sababu umechora tattoo eti Mungu haumjui. Sio kweli. Umeona, sema tu kuna hizi imani ambazo tumezikuta kwa wazazi wetu, nini wanatuongoza, this is good way, pita huku mwanangu, Mungu anatakiwa aende hivi. Umeona? Tumezikuta, lakini shetani hahusiki na mambo haya, kwa sababu we, can you imagine, shetani ndo amenipa mimi kipaji cha kuchora eh? Shetani ndo amenipa mimi kipaji cha kuchora. I got it from God. Umeona, mimi nimezaliwa mimi najua kuchora, mbona wewe huwezi kuchora? Au mbona wewe hauchezi mpira? Mungu anampa kila mtu kitu cha kumfanya aweze kuishi. Ndio maana mkuta hata Gigymoney akiongea inaenda inaenda, kwa sababu Mungu amempa mdomo wa kuongea. Umeona, kuna vitu vingine ukiongea wewe nani atasikia? Umeona, kwa hiyo kila mtu anampa, Mungu anampa something special kwenye maisha yake ili na wewe aweze kuishi. Umeona, kwa hiyo sisi sio watu wa shetani. Umeona bwana, sisi ni watu wa Mungu. Umeona, lakini sio watu wa Mungu katika way hiyo anayotaka. Watu wanaamini Mungu yupo kanisani tu. It's not true. Au watu wanaamini Mungu yuko msikitini. Mungu is everywhere. Hapa tulipo Mungu yupo. Umeona bwana, na sisi tuna believe. Umeona, hamna sehemu umeona hapa nimeandika hapa this house au this room iko protected na evil. Hakuna. Umeona? Hapa ni Mungu tu kila kitu. Sema watu wanatujaji kwa macho yao. Umeona?
Okay, sawa. Unachora tattoo na kufuta, si ndio?
Mimi nachora tu peke yangu.
Ufuti. Kuna uwezekano lakini pia kufuta, si ndio?
Tattoo zinafutika of course.
Sawa. Tumepiga story na Polo Tattoo, ni moja kati ya watu ambao pia ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama unafuatilia vizuri sana kwenye page yake Polo Tattoo, najua utakutana na tattoos nyingi sana. Na by the way, tumemtafuta kwa ajili ya kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mrembo ambayo ameonekana amekuwa amechora tattoo ya Kajala na Paula. Comment yako ikoje? Tupia comment yako hapa, lakini pia thanks sana kwa mshikaji wangu Kevin Charles behind the camera.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.